Vita imekuwa kubwa sana katika NBC Premier League msimu huu wa 23-24 ambapo tunaona bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africa ametoka kucheza mchezo wake dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika Kigoma na kuweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli moja. Goli lililofungwa na Joseph Guede limeweza kuwapelekea kuweza kupata alama tatu muhimu kabisa za kuweza kuongeza katika akaunti yao ya point, lakini pia katika mbio za kutetea ubingwa wao ambao wameweza kuchukua katika msimu uliopita, lakini pia wanahistoria kuchukua mara mbili mfululizo, na hii kama watafanikiwa basi itakuwa ni mara ya tatu mfululizo kwenda kuchukua ubingwa huu wa NBC Premier League. Mtanange umekuwa mzito sana, lakini pia kumekuwa na vita kali sana ya nani ashike nafasi ya tatu, nani ashike nafasi ya nne, nani acheze playoff na nani pia aweze kushuka daraja. Vita imekuwa ni kali kweli kweli. Hapa tunakwenda kuiangaza NBC Premier League, lakini tunakwenda kuangalia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa ambao wameweza kuumaliza kwa kuweza kupata alama tatu muhimu mbele ya Mashujaa, lakini pia tutapata nafasi ya kwenda kuangalia msimamo wa ligi kiujumla wake, nini ambacho kinakwenda kufanyika ili kuweza kupata kitu kizuri kabisa. Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV nikiwa nakuhabarisha mwanzo mwisho, na pia nitakuwa na mchambuzi nguli kabisa, husi mwingine bali ni Munili Duma ambaye tutakwenda naye A to Z kuhusiana na NBC Premier League msimu huu wa 23 24. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bwana Munili Duma, inakuwaje ndugu yangu?
Naam, Sheikh. Alhamdulillah.
Naona wiki imeanza tena na mchaka mchaka unaanza upya.
Tupo kwenye kipindi cha moto kwelikweli, hasa kwenye soka ligi kuu Tanzania bara NBC. Hiki ndo kipindi cha moto kwelikweli, hakuna ambaye anataka kubanduka kwenye nyakati hizi. Naam, anayetaka kushuka daraja, ambaye anaogopa kushuka daraja, naye anakomaa kweli kweli. Tumeona jana Mashujaa namna ambavyo ameshikilia gwanda, lakini mwisho wa siku uzoefu wa Yanga umewaadhibisha Mashujaa,
Ndio. Ya, kwa sababu hata ukiangalia aina ya goli ambao wamelifunga unaona kabisa ni one touch goli. Yaani mpira ulipotoka kwa Yao Kouassi unakwenda kwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki kidogo aliweza kufanya touch mbili tatu kwenda kwa muda aliweka one touch ikaenda kwa Jesse Guede, Guede naye one touch wakaweza kupata goli.
akampa muda Gwede.
Kwa hiyo unaona kabisa ni namna gani wameweza kutumia uzoefu wao kama unavyosema.
Ilikuwa mechi nzuri kweli kweli kuitazama siku ya jana. Kila timu ilicheza kwa uwazi kweli kweli. Naam.
Okay, sasa Bwana Munili Duma, tunataka tuweze kupita katika mchezo huu tuweze kuona ulikuwa ni mchezo wa aina gani baina ya mabingwa watetezi, lakini pia na hawa ambao wametoka championship wameweza kupanda ligi kuu na kuweza kuleta upinzani mkubwa kweli kweli. Tunaona mechi ya kwanza Dar es Salaam Young Africa wanapata goli lakini kwa shida kweli kweli, na round 2 pia wanaweza kupata goli lakini inakuwa tabu kweli kweli. Nini tafsiri yake?
Mashujaa wapo na kikosi kizuri sana ambacho kinaweza kubatwa na timu yoyote kwenye ligi hii. Ukiangalia namna ambavyo wamecheza hasa kwenye mechi ambazo wamecheza na timu mbili hizi kubwa, wameonyesha namna gani wanaweza kubatwa na timu yoyote ile. Walifungwa na Azam lakini walifungwa pale pale Lake Tanganyika goli 3, lakini Simba na Yanga kwenye uwanja wa Lake Tanganyika imekuwa mgumu kweli kweli kwao. Mashujaa namna ambavyo wamecheza siku ya jana, wamecheza kwenye kiwango bora sana. Namna ambavyo walianza kuanzia kwenye kukaba, walikaba vizuri. Wakiangalia kwenye kiungo, idara yao ya kiungo iko bora sana, superb. Ukiangalia Omari Omari anavyocheza, ukiangalia Zuberi Dabi anavyocheza, ukiangalia Mtui kapteni huyu, eneo la kiungo jana lilikuwa superb kweli kweli. Hasa hata eneo lao la ulinzi, Ame Ibrahimu amekuwa bora, ametoka Simba kaenda Mtibwa, Mashujaa kule kaenda kuwa superb kweli kweli, ameongoza ile safu ya ulinzi, Madeleke yuko superb. Ukiangalia hata Kindamba, beki namba 2 yule alicheza bora sana. Nafikiri Mashujaa walikuwa bora sana siku ya jana, hawakuwaruhusu Yanga wacheze kwenye mpira wao ambao wamezoea. Ndio maana kuna muda hasa ilifika dakika za mwishoni walifungua booster, Yanga walipata shida kweli kweli. Kama si kukosa umakini kwenye eneo la ushambuliaji, ina maana tungeshuhudia hata mechi ikienda sare. Nafikiri jana Mashujaa for me walitupa game nzuri sana kuitazama.
Ya Mashujaa walitupa gemu nzuri sana kuweza kuitazama, na tukiangalia Dar es Salaam Young Africa wanapata goli kipindi cha kwanza, dakika za mwishoni kabisa wanakwenda kuandika goli kwa long pass ambayo imeanzia kwa Yao Attohoula Kouassi na kwenda kwa Stephane Aziz Ki. Mazingira ya ile pasi na mpaka Aziz Ki kwenda kufunga. Tunaona Aziz Ki alikuwa Bennett na mlinzi pale, lakini pia Mudathir haya basi alikuwa anakimbia na mlinzi, lakini nini ambacho kilipekea kuweza kusababisha goli kaingia kirahisi zaidi?
Mimi nafikiri kilichotokea ni kupoteza consistency ya namna ya kuzuia. Unapocheza na timu kubwa unatakiwa uwe makini mpaka mpira uishe. Ukiangalia mechi ya jana namna ambavyo timu zote zilicheza, ile mechi nafasi ambayo walipata Yanga na kupata goli, nafikiri ndio nafasi ambayo ilikuwa ya wazi na ya uhuru zaidi, hasa ukiangalia hata Joseph Guede anafunga, alifunga kwa utulivu wa hali ya juu, hakuna mtu yoyote aliyekuwa beki yoyote alikuwa na muharas ndani ya sita. Nafikiri for me ile ndio ilikuwa nafasi murwa kwa Yanga kuipata jana. Tofauti na hapo, angalia namna Aziz Ki alivyokuwa akipata mpira, unakuta Mashujaa amefika. Angalia namna ambavyo Aziz Ki, ukiangalia ambavyo Ali Aucho, ukiangalia Mudathir jana, mpaka unasema hivi muda kweli ipo uwanjani. Lakini nafikiri namna ambavyo Mashujaa wajipanga, hasa eneo la kiungo, hawa watu watatu watengeneza utatu makini kweli kweli. Dabi alikuwa na kazi ya kucheza kwa uzuri. Omari unaweza kuna muda unaweza kusema kweli Omari anacheza Mashujaa, lakini ndivyo mpira ulivyo, anacheza kwa umakini mkubwa, ni kiungo mnyumbulifu. Zuberi Dabi kiungo mgumu kweli kweli, toka alivyokuwa Ruvu Shooting ya Masau Bwire alikuwa anatengeneza Barcelona ya Bongo huyu mwamba na Mtui. Nafikiri jana Yanga kwenye eneo la kiungo hasa Mashujaa walikuwa kwenye ubora. Kama Mashujaa asingekuwa bora kuwazuia eneo la kiungo Yanga, nafikiri Yanga wangetengeneza nafasi nyingi sana, lakini namna ambavyo Mashujaa walicheza hasa kwenye eneo la kiungo, waliweza kudhibiti mianya ambayo Yanga siku zote wamekuwa wakiitumia. Hakuna long ball ambazo Aucho alipata nafasi kuzipiga, hakuna muda ambao Aziz Ki alipata kuflow, hakuna muda, yani walicheza kwenye umakini kweli kweli. Naona nafikiri kwangu mimi Mashujaa walikuwa na game nzuri siku ya jana, na uwanja uliruhusu mechi ichezeke kwa umaridadi kweli kweli. Nafikiri hiki ambacho walifanya Mashujaa na nafasi ambayo wako nayo, kuna haja kweli kweli ya kupambana na wanapambana vizuri, lakini kuna muda mpira una matokeo ya ukatili. Namna wanavyocheza ukiangalia wanacheza na Yanga ni timu pekee mpaka sasa kwenye msimu huu. Nafikiri Kagera wana kazi ya kujikomboa kwenye kikombe cha kutoa alama tatu kwa Yanga. Nafikiri ndio mechi inayofuata. Yanga amechukua alama tatu kwa kila timu kasoro Kagera Sugar tu ambayo msimu wa kwanza alipata alama moja.
Bwana, hivi ndivyo Muniri Duma anavyoendelea kwa kusema kuwa Yanga imeweza kufanikiwa kuweza kupata alama tatu kwa kila timu, lakini Kagera Sugar pekee anaonekana kuweza kumkazia Dar es Salaam Young Africa. Katika mchezo wa kwanza aliweza kupata alama moja peke yake. Bwana Muniri,
Naam.
tukimwangalia Joseph Guede kwa mfululizo huu wa magoli ambayo anafunga, nafikiri kwenye ligi sasa ni goli lake la tano hivi.
Naam, anaenda vizuri.
Na ina maana kwamba tayari ameshakuwa amejipata au ni kutokana tu na wakati mzuri uwanjani.
Kwa siku ya jana alikuwa tofauti zaidi na mechi zingine zote ambazo zimepita. Ukiangalia namna ambavyo Joseph Guede jana alikuwa anacheza, ni tofauti na mechi nyingi ambazo yuko anacheza. Kaonesha kitu cha tofauti. Ukiangalia namna alivyokuwa anarudi nyuma, anachukua mipira, anapeleka timu mbele. Nafikiri Joseph Guede alikuja wakati hana game fitness. Nafikiri hicho huenda ndio kilikuwa kinamgharimu, lakini siku hadi siku anazidi kukaa kwenye fomu. Angalia hata magoli anayofunga ni magoli ambayo mtu anakuwa kwenye nafasi, mpira unakuja anafunga kiurahisi. Nafikiri ni striker ambaye anahitaji kulishwa zaidi na kuna muda anahitaji namba 9 mbadala ili aweze kumuongeza kitu. Nafikiri kuna haja ya Gamondi labda kumjaribu Mzize akae mbele yake, then yeye awe anatokea nyuma. Kuna kitu jana akakionyesha ni tofauti na mechi zingine zote ambazo amecheza alivyotoka amefika Yanga. Nafikiri Joseph Guede akiendelea kupewa nafasi kama ambavyo Gamondi anampa nafasi, kuna kitu anaenda kukifanya ndani ya Yanga.
Tumeona mwanzoni alikuwa akipewa nafasi dakika 15, dakika 20, baadaye ikaenda 30, 40, 45, Lakini sasa hivi naona anacheza hadi dakika 60 90 anamaliza.
Hiki ni kitu kizuri sana kwa mwalimu ambaye anafanya nani mabadiliko ya kikosi. Namna Joseph Guede anavyozidi kuimarika siku hadi siku. Hata beki unavyokwenda kukabana naye unabidi uwe bato sana na Joseph Guede, ana nguvu, ana spidi, ana uwezo wa kupiga muda wowote. Kwa hiyo nafikiri namna ambavyo anafanya Joseph Guede siku hadi siku anazidi kuimarika kila uchwao. Nafikiri for me huenda siku za baadaye atakuwa striker hatari kweli kweli. Kama Yanga watafanya usajili hasa eneo la kulisha kumuongezea mtu Aziz Ki, watakuwa superb kweli kweli hasa msimu ujao.
Ya, na pia tukiangalia katika msimamo wa ligi tunaona Dar es Salaam Young Africa na michezo 25, lakini pia ana alama 65, ambaye anamfuatia ni Azam ambaye ana michezo 24 ana alama 54, lakini pia Simba Sports Club ana michezo 23 ana alama 50. Ukiangalia watu watatu hawa ina maana kwamba Dar es Salaam Young Africa amebakisha michezo mitano ili aweze kumaliza msimu, na katika michezo mitano akifanikiwa kushinda katika michezo mitano akifanikiwa kushinda michezo mitatu anakuwa na alama 9 ambayo zinampelekea kuwa na alama 74, ambazo hizi alama 74 ukiangalia kwa Azam akiweza kushinda michezo yake yote sita anaishia kuwa na alama 72, si ndio?
Naam.
Anakuwa na alama 72. Lakini pia Simba ana michezo yake saba, michezo saba yote akishinda pointi 21 anaishia kuwa na alama 71. Kwa hiyo ili Yanga aweze kuchukua ubingwa, maana michezo yake mitatu iliyosalia yote aweze kushinda. Tukianzia hapa kwenye mbio za ubingwa, nini ambacho tunaweza tukiona?
For me naona kuna vita kubwa sana kwenye nafasi ya pili kuliko ubingwa. Ukiangalia namna ambavyo Yanga yupo kwenye kilele juu, ana tofauti almost alama 11 mpaka sasa na Azam, sio? Yanga anahitaji alama 8 atangaze ubingwa, lakini hizo alama 8 Yanga anategemea na namna ambavyo matokeo yatatokea kwenye mechi ya Azam na Simba. Kama itatokea mechi ya Azam na Simba ikitoa sare, Yanga ana uhakika wa kutangaza mechi ubingwa dhidi ya Mtibwa Sugar kama atashinda dhidi ya Kagera, after then dhidi ya Mtibwa Sugar, kwa sababu atakuwa anahitaji alama 6 ili atangaze ubingwa. Kwa hiyo nafikiri Yanga ana nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Nafasi vita ipo kwenye nafasi ya pili ambapo Simba anahitaji kushinda mechi zake zote kuanzia akishinde viporo vyake then amfunge na Azam kwenye mechi ya tarehe 9 ambayo itakuwa mechi ngumu kweli kweli. Azam sidhani kama anaweza kukubali kuachia nafasi kirahisi. Kwangu mimi naona Yanga ana nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa msimu huu, kutetea na kubeba mara ya tatu mfululizo.
Yanga ana nafasi kubwa sana ya kuutetea ubingwa wake, lakini pia tukiangalia vita ya nafasi ya nne tunamuona Coastal Union anashika nafasi ya nne michezo 24 ana pointi 33. KMC ana pointi 33 ana michezo 25, lakini Tanzania Prison yeye ana michezo 24 lakini ana pointi 31. Na tunaona hapa kabisa kwamba Tanzania Prison akifanikiwa kushinda anafikisha alama 34 anakuwa nafasi ya nne. Kwa pia vita ya kukaa top 4 hapa pia naona pia na yenyewe imekuwa kubwa sana pia.
Mi vita top 4 sioni kwenye hizo timu ambazo ziko hapo juu kuanzia timu ya 4. Kwa nini nakwambia hivyo? Nafasi ya 4 ambayo yuko Coast ana alama 33 bila shaka, hadi mtu ambaye yuko nafasi ya 15 ana alama 23. Kwangu mimi kuna vita kubwa ya kukwepa kucheza playoff na kucheza kushuka daraja, hasa kuanzia Coastal Union. Nasema hivyo kwa sababu nafasi ambayo yuko nayo yeye na timu ambazo ziko chini yake, kila timu hapo inapambania hasa hasa kuto kucheza playoff. Nafikiri hapo Coast naye anatakiwa aweke kwanza akili ya kuto kucheza playoff, na ukitaka kuangalia mechi yake ijayo ni dhidi ya Prison, na maana kama Prison atafanikiwa kumfunga Coast atakuwa nafasi ya 4 bila shaka. Na
Kwa hiyo hapa ina maana kwamba kwa hiyo hapa kuanzia nafasi ya nne mpaka nafasi ya 15.
mpaka nafasi ya 15 ukimtoa Mtibwa tu peke yake ambaye anaweza ukasema ana hatari zaidi ya kushuka daraja, ila kuanzia Tabora ambayo yupo nafasi ya 15, Mashujaa nafasi ya ngapi? Nafikiri Tabora na Mashujaa wapo kama sawa,
Mashujaa nafasi ya 14 ana alama 23.
na Tabora 15.
Tabora nafasi ya 15 ana alama 23 pia.
Naam. Naam. Hapo mtu ambaye yuko nafasi ya 4, imagine kamzidi pointi 10 ambazo mtu wa 25 wa 15 anaweza akamfikia kama akishinda mechi zake zote.
15.
Kwa hiyo nafikiri Coast ambayo yuko nafasi ya 4 anatakiwa kuwa bora zaidi kama ambavyo yupo sasa. Na nafikiri amekuwa na kipindi kizuri sana cha hivi karibuni. Ana mwendelezo mzuri na nafikiri kama anataka kucheza kuwa nafasi ya 4 kweli kweli anabidi akaze buti hasa.
Kwa hiyo hapo ukiangalia na hao ambao wako chini katika nafasi ya nne mpaka kufika nafasi ya mwisho huko ambaye inashikiliwa na Mtibwa, wanakutana wao kwa wao, kasoro tu Mtibwa ana kibarua na Azam, ana kibarua na Dar es Salaam Young Africans.
Mtibwa ana kibarua na Azam, ana kibarua na Simba, ana kibarua na Yanga.
Simba kashamalizana
Simba kashamaliza na Rasha, ana kibarua na Azam, ana kibarua na Azam anacheza naye leo.
ana kibarua na Yanga. Azam anacheza naye leo.
Na kwa hiyo nafikiri hapo ukimtoa Mtibwa, nafikiri kama Mtibwa atatokea ikatokea
Leo kwa mfano akashinda Mtibwa, anafikisha alama 20, naye pia anaweza akapambana pia asishuke daraja.
anafikisha alama 20. Asishuke daraja, akatoka kwenye kushuka daraja akaenda kwenye playoff. Kama itatokea Mtibwa akashuka daraja, for me kwenye ligi yetu tutakuwa tumepoteza timu bora sana. Kwa miaka hivi karibuni Mtibwa amezalisha vipaji vingi mno ambavyo vipo kwenye ligi yetu hii, kuanzia ukiangalia kina Jobu, ukiangalia wakina Shiza Ramadhani Kichuya ni chimbuko la Mtibwa hilo, wakina Mzamiru Yassin Mtibwa hao, Ali Msheri Mtibwa hao, Kibabage, yani Hassan Kesi.
Kina Abutwalibu Msheri, Kibabage Nixon.
Nafikiri Mtibwa kama itatokea wakashuka daraja toka miaka ambayo wamechukua ubingwa miaka 2000 hawajawahi kushuka daraja. Ni timu kongwe kwenye timu ambazo zipo ligi kuu. Kama itatokea itakuwa ni pigo kweli kweli, hasa kwenye ligi yetu tutapoteza vipaji vingi kweli kweli.
Na hasa kanda ya kati watakuwa wamepata pigo kubwa.
Hao na Morogoro ni moja ya mikoa ambayo imekuwa ikizalisha vipaji kweli kweli. Sasa kama Morogoro mji kasoro bahari watakosa timu ya ligi kuu, maana hakuna timu ambayo imepanda ligi kuu, labda timu ambazo za jeshi kama JKT wamekuwa wana kawaida ya kuhamisha mikoa kupeleka timu. Nafikiri hasa kwa sasa hawezi kupeleka kwa sababu tayari wana uwanja wao wa Isamuhyo pale Mbweni. Nafikiri kama itatokea Mtibwa atashuka daraja, for me tutakuwa tumepoteza timu bora sana kwenye ligi.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa katika vita hii ya kushuka daraja kucheza playoff, lakini itakuwa ni pigo kubwa sana kwa mpira wetu kama Mtibwa Sugar wanaweza wakashuka daraja kutokana na kwamba toka walipopanda ligi kuu mwaka 1996 hakuweza kushuka daraja mpaka wanakuja kuchukua ubingwa mwaka 1999, 1998, 1999 wakaja kuukosa ubingwa chupu chupu kuchukua mara ya tatu mwaka 2000. Hawa wamekuwa ni vinara na wamekuwa wakifanya vizuri kwelikweli toka kipindi hicho na wameweza kuzalisha vipaji vingi kwelikweli ambavyo vimeweza kuleta upinzani mkubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania bara. Na ukiangalia hadi kuna wengine ambao wamekuwa wachezaji mpaka sasa ni makocha wametokea katika zao la Mtibwa Sugar. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo, lakini pia Mtibwa anakwenda kutupa karata yake mapema leo hii dhidi ya Azam. Tuende kuona kwamba itakuwa ni mechi ya namna gani, lakini pia matokeo ya namna gani yanaweza yakatokea katika staili hiyo. Lakini pia kuna mechi nyingine, Tanzania Prison anakwenda kucheza na Coastal Union, ambapo pia hapo kuna vita kali kweli kweli, atakayemfunga mwenzie atakaa nafasi ya nne. Coastal Union akishinda anajihakikishia nafasi ya nne, lakini Prison akishinda anapanda hadi kwenda nafasi ya nne. Hizo ndizo vita ambavyo vimekuwa vikali kweli kweli.
Na Lunyasi nao leo wanacheza.
Na mwana Simba naye pia anacheza leo hii dhidi ya Tabora, ambaye Tabora tunamuona akiwa yuko chini kabisa ya msimamo, nayo pia tunajaribu kuona kwamba akifanikiwa kushinda atasogea pale juu, lakini kumbuka naye mwana Lunyas naye pia anawania nafasi ya pili, aweze kwanza kushika nafasi ya pili aweze kumshusha Azam. Kwa hiyo vita imekuwa kali kweli kweli, na utamu wa ligi hapa ndipo ulipoweza kufikia. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda, ukiniita golikipa wa zamani utakuwa umefanya mubashara na msharabu kwelikweli, kwa maana ya kwamba utakuwa umenifurahisha vile ambavyo inatakikana. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe, naomba uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante.